Uhuisho na Matengenezo ndiyo tiba kwa ulimwengu, kwa mujibu wa Mathayo 24:14. Karibuni ndugu zangu, napenda kuwakaribisha wapendwa katika chano yetu Uhuisho na Matengenezo. Mimi ni mwinjilisti Kayoja Robert. Siku ya leo tumekuja na topic tunataka inayohusiana na maisha ya familia. Katika somo la leo tunataka kuzungumzia misingi ya familia yenye furaha. Karibuni sana, na kabla tuendelee, hebu tujikabidhi mikononi mwa Mungu kwa maombi. Mtakatifu Baba yetu mwema, asante sana kwa nafasi hii ambayo umetujalia. Asante sana Baba mwema kwa kuturuhusu tunene neno lako. Tunaomba Roho wako atuongoze tunenapo, tunaomba pia kwa usikilizaji. Hebu Roho wako atawale, tunaomba kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo, amina. Karibu tena. Kama nilivyokwisha kuambia, tungetaka kuzungumzie misingi ya familia yenye furaha. Wapendwa, kama kuna jambo jema duniani katika maisha haya ni kuwa na familia. Hata kama mtu angekuwa na mengine, uwe na marafiki wengi, uwe na ndugu wengi, uwe na pesa nyingi, uwe na vyakula vingi, usipokuwa na familia yote ni bure. Hakuna atakaye kuheshimu. Jambo la pili, lakini kuwa na familia isiyokuwa na furaha, hata kama ni familia iliyo na watoto wengi, familia iliyo na chakula kingi, lakini pasipokuwa na furaha ndani yake, nalo ni pigo, nayo ni kero, heshima inavunjika. Ndiyo maana katika somo la leo tungetaka kuzungumzia msingi wa kuwa na familia yenye furaha. Napenda niwaambie wapendwa ya kwamba kuwa na familia yenye furaha halimwangukii mtu kama ajali, wala sio bahati nasibu. Ni kuna misingi na kanuni zipaswazo kuzingatia ili kufanya familia ambayo itakuwa familia yenye furaha, familia ambamo mama atafurahia, ambao baba atafurahia, ambamo watoto watafurahia, ambamo wageni watafurahia. Hayo hayamwangukie mtu kama bahati nasibu au kama ajali. Yapo ya kufanya, na hayo ndiyo tunayotaka kuzungumza katika somo hili. Na kabla ya kwenda mbali na somo hili, ningependa tuzungumze hili. Kabla ya kuendelea mbali na somo hili, tunataka tuwaambie kwamba kama kuna pigo maishani ni kuwa na familia ambayo huna furaha nayo, ambayo mke wako hana furaha nayo, ambayo watoto wako na wenyewe hawana furaha na hiyo. Sababu zinazosababisha tutakuja kuziona, lakini hasa tutajikita kuona nini kifanyike ili familia yako iwe yenye furaha. Tusome kwanza Biblia, kitabu cha Mithali sura ya 11 na fungu la 29. Biblia inazungumzia mambo haya ambayo nataka tuyasikilize vizuri. Biblia inasema, ataabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo. Ukweli ndio huo. Yaani kama kuna hata kama una mashetani wa kutaabisha, nenda kataabishe watu huko mitaani, lakini usilete tabu katika familia. Biblia inasema ataabishaye familia yake au nyumba yake mwenyewe, urithi wako utakuwa ni upepo. Nini maana yake? Ina maana ya kwamba hata kama ungekuwa na watoto wengi, ukileta tabu watasambaratika, watashindwa kusoma, yaani watakukosea heshima, Utapoteza dira ya maisha yao. Wale ambao wamekuwa wana akili ya kufuatilia shule watashindwa kusoma. Wale ambao wamekuwa na ndoto nyingi utazizima kwa sababu ya kuleta tabu katika familia. Wale ambao wamekuwa hawana tabia mbaya wataiga tabia mbaya, na kuambia watajifunza kutenda maovu ambayo wamekuwa hawajawahi kuyatenda mpaka hapo. Hiyo ndiyo maana ya kuurithi upepo. Heshima uliyokuwa nayo itavunjika kabisa. Wale ambao unawazidi kipato watakuzidi heshima, watakuzidi mvuto, kwa sababu tu wewe umeitabisha familia yako. Hilo ndilo Biblia inalolisema kwamba ataabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo. Sio hayo tu, hata biashara itakwama, hata mambo ya dini yatafifia na yatakushinda. Yaani hata ndoto zako za mbeleni hutazifikia, malengo ulionayo maishani hutayafikia, kisa tu kuna tabu kwenye familia. Ndiyo maana maandiko anasema ya kwamba ataabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo. Watoto ambao wamekuwa wamelelewa katika maadili mema, watoto ambao wamekuwa na ndoto za mbeleni, watoto ambao wamekuwa ni werevu shuleni, watoto ambao wamekuwa ni waelekevu maishani, ikitokea wewe baba au wewe mama ulete fujo katika familia, uanze kumtaabisha baba au mtaabishe mama, na kuambia watoto wataathirika, mali yenu itaathirika, miradi yenu itaathirika, marafiki ambao mmekuwa nao kama familia mtawapoteza mkiangalia hivi kabla na hamujawakosea lolote. Nyinyi mkikoseana nyinyi kwa ninyi, hata hao marafiki mtapoteza. Ndiyo maana ya fungu hili ya kwamba atabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo. Kwa upande mwingine, kama kuna fahari, kama kuna heshima, kama kuna raha, kama kuna jambo linamuongezea mtu mvuto, linamuongezea heshima, ni kuwa naye familia inayoheshimika. Na familia, zingatia, haiheshimiki kwa sababu ya unene, ya ukubwa wa nyumba mnamoishi. Hapana, si kwa mapambo yaliyomo nyumbani na wala si kwa wingi wa mali iliyomo nyumbani. Heshima ya baba ni maelewano na mama. Heshima ya familia ni uelekevu wa watoto wenu. Heshima ya familia ni kunia mamoja nyote mliomo ndani ya nyumba. Familia kama hiyo, hiyo ni mbingu ndogo. Ndivyo maandiko yanavyosema. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Katika maisha haya hakuna hazina iliyo ya thamani, hakuna jambo lingine lililo na thamani kama familia ya namna hiyo, ambapo mama na mama wanaelewana, mama na baba wanapendana, mama na baba wana mwelekeo mmoja maishani, mama na baba wana ndoto moja, kila mmoja anamsaidia mwenzake kuzifikia ndoto zake. Yani hiyo ndiyo raha. Sasa yapo ya kufanya ili mtu kuyafikia hilo, lakini kabla sijayanena hayo nisome fungu la Biblia. Biblia inazungumzia kisa cha Isaka mwanake Ibrahimu. Huyu amekuja kuoa akiwa amempoteza mama maskini, akiwa amempoteza mama. Huzuni ilikuwa nyingi moyoni, lakini Biblia inasema ya kwamba pindi tu alipomuoa, kwa sababu ndoa yake ilikuwa ndoa yenye baraka, pamoja na kwamba walichelewa kupata mtoto, lakini walikuwa na nia moja, walikuwa wanapendana, walikuwa naelewana. Sikia Biblia inavyosema kisa hicho. Kitabu cha Mwanzo sura ya 24 fungu la 67. Wasomaji wa Biblia, napenda msikilize jambo hili.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 24 na fungu la 67, Biblia inasema, Isaka akamwingiza Rebeka katika hema ya mamake Sara, akamtwaa Rebeka akawa mke wake, akampenda. Isaka akafarijika kwa ajili ya kufa kwa mamake. Yaani alimpata mama mpya mpaka huzuni ya mama yake ikapotea kabisa. Ndivyo ndoa yenye furaha, ndoa yenye baraka, ndoa kuliko na maelewano, ndoa ambako upendo unatawala wala si tamaa. Mwa wanajifanya fanya kwamba upendo na upendo sio kushikana mkono njiani. Upendo sio hayo mambo ya ujinga ujinga ya kubusiana njiani. Upendo ni pale paliko na wingi wa matumaini, kiasi kwamba hata mama akichelewa huna wasiwasi naye. Hata baba akikupigia, hata baba akipokea simu ya mama mwingine, huna shida na yeye, kwa sababu upendo na kutumainiana vinatawala. Huo ndio upendo uliomfanya Isaka afarijike na kifo cha mama yake, kwa sababu alikuwa katika mke aliyemuoa alikuwa amempata mama, alikuwa amempata mshauri, amempata mfariji. Sasa ndoa ya namna hiyo ili kuwezekana, yapo mambo ya kuzingatiwa. Jambo la kwanza kabisa ni hekima katika uchumba. Yaani ndoa nyingi zenye migogoro chanzo chake kimekuwa namna gani mlivyochumbiana. Yaani kijana anakuambia tu anakupenda na wewe unakubali papo hapo. Msichana unamuona eti ni mweupe, eti ni mrefu, eti alafu unapenda papo hapo. Pengine anamtukana mama, pengine ni mvivu, pengine ni jambazi, pengine hana heshima, alafu unapenda papo hapo. Hapo ndipo msingi wa migogoro mingi inakoanzia. Ndiyo maana msingi wa kwanza kabisa wa kuweka kwa yule anayetaka kuwa na familia njema, familia yenye furaha, jambo la kwanza ni busara na hekima katika uchumba. Napenda jambo hili nilizungumzie. Unajua hata Biblia haitufundishi tu mambo ya kuokoka na kwenda mbinguni, lakini huwa inatufundisha na hekima katika maisha haya ya kawaida, ikiwemo na maisha ya ndoa. Ibrahimu alikuwa ni mzee tajiri kabisa, habari zake zinafahamika. Mtoto alikuwa na mmoja tu, Isaka, wakati huo, pamoja na kwamba alikuwa na Ishmaeli aliyekuwa na yeye ametoka nyumbani, amekuwa na mji wake, lakini alipokwenda kutafuta mke wa kijana wake, hakukurupuka kwamba kijana wangu nampenda sana, bora tu apate mke. Hapana. Jambo uchumba wake aliuchukulia kwa umakini kabisa, jambo ambalo napenda nisome katika Biblia, mlisikilize kidogo. Mlisikilize kidogo. Jambo ambalo iwe vijana wanaooa, iwe wote wanaooa au wazazi wanao katika harakati za kuwatafutia watoto wao wanawake wa kuoa, busara huu, mambo haya huwa hatuyatilie maanani kwamba si ni binti ya fulani ambaye ni tajiri, si ni binti ya fulani ambaye ni rafiki yangu. Kumbe urafiki wenu amekuwa rafiki yako kwa sababu mlikuwa pengine hata urafiki wenu umejengeka juu ya mambo mabaya. Mmekuwa mkinywa pombe pamoja, ulizulumu mtu, yeye akakutunzia siri. Sasa unasema huyo ndiye sasa rafiki yangu ambaye binti yake anafaa kijana yangu amuoe. Wewe sikiliza Ibrahim alilofanya katika sura hiyo hiyo ya 24 kitabu cha Mwanzo. Maandiko anasema, basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, Tafadhali uutie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbinguni na Mungu wa nchi, kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanani ambao nakaa kati yao. Unaona ya kwamba jambo hili Ibrahimu amelitilia maanani kiasi kwamba mtumishi aliyemkabidhi majukumu hayo ya mchakato huu wa kumtafutia kijana yake binti wa kuoa, alimwapisha kwanza. Huyu mwanaume naye alipoingia katika jambo hilo, napenda msikilize vizuri kwa umakini kabisa. Alijua ya kwamba kumupata mke ambaye atamfanya kijana ya bosi wake afarijike, ndoto zake azifikie, mji wao usiwe mji wa ndoa yao isiwe ni ndoa ya kujutiwa, ya machozi, ya tabu, ya kuvumilia. Hapana. Akaomba. Sasa nataka musikilize quality ya mwanamke aliyoomba ili amupate. Aha. Maandiko anasema fungu la 10. Kisha huyu mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mikononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Sikiliza kwa makini kabisa. Naye akasema, E Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji. Basi na iwe hivi. Hapa ndipo nataka muzingatie. Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitanyesha ngamia zako pia, basi huyu awe ndiye binti, awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Mutaendelea kusoma kisa hiki kwa wakati wenu. Huyu aliona katika ombi hili alisema ya kwamba mabinti ni wengi, wametoka kuteka maji, mimi sitajua nani anayefaa, ambaye atakayemuoa hatajutia, hataishi naye kwa kuvumilia tu, bali ataishi naye kwa furaha. Basi akaomba. Katika ombi hili aliomba ya kwamba binti nitakayemwambia kwamba nipe maji ninywe, alafu akili yake imwambia kwamba pamoja na kwamba huyu mmempa maji, lakini sina ngamia wake wana kiu. Mnafahamu ya kwamba ngamia hunywa maji mengi, na hawa walikuwa wamefanya safari ndefu, na ngamia hao walikuwa ni ngamia 10. Binti kupita Rebeka, yule mzee akamwambia, binti nisaidie na maji ninywe. Kumbuka alikuwa ni mzee, wala huyu binti hakumpatia maji kwa kujifanya fanya kwamba pengine huyu akanitongoza. Hapana, lilikuwa ni mzee tu, wala hakuwa na ndoto ya kwamba angemchumbia. Lakini moyo wa huruma yaani akashusha mtungi haraka haraka, wala hakuweka chini. Alijua huyu hana mgongo wa kuinama mpaka anywe kwenye mtungi. Alishikilia, mkiendelea kusoma kisa hiki, akashikilia kifuani akamwambia kunywa baba. Mzee akanywa maji mpaka kiu kinaisha, anamwambia ubarikiwe binti yangu, nenda salama. Binti akasema siendi, si wewe umekunywa na kiu imeisha, mbona hawa ngamia je? Aha. Yule akaanza kuchota maji, kuchota ngamia, maji ya kuwashibisha ngamia 10 mpaka uwe binti mchapakazi. Hakuwa mvivu. Jambo la tatu, alikuwa anapenda watu. Yaani unapochumbia vizuri, tazama sifa tatu.
Mtu anayempenda Mungu, anayewapenda watu na anayependa kazi. Baada ya kuona haya, yani kama mke wake, yani kama mke au anapenda kazi, anapenda watu, ndugu zako hawadharau, ndugu yako hawanyimi chakula, ndugu zako hakuchonganishi nao, yani wewe ukishindwa naye wewe ndiyo mubaya. Aliombea mambo haya matatu: binti anayempenda Mungu, binti anayewapenda watu na binti anayependa kazi. Baada ya ngamia kunywa, mzee tena moyoni aliomba kwa kumshukuru Mungu kwamba kumbe maombi yangu yamejibiwa. Binti akamwambia, sasa tunaendelea na safari. Mpaka wapi? Mbona ni usiku? Akamwambia, si muje mlale kwetu. Tena chakula cha ngamia wapo. Binti akawapeleka nyumbani. Ikawa ni muhuri ya kwamba ombi lake limesikika. Makosa mengi yanayofanya familia nyingi zijengwe, waishi maisha ya kifamilia, wazae watoto, lakini bado furaha ikosekane. Mara nyingi hata wakati wa uchumba ulikuwa ulifanyika bila busara. Hili litawasaidia tu vijana ambao hawajaoa. Kwa waliokwisha kuoa, hata kama hukuchumbia vizuri, huna ruhusa kuchumbia mara ya pili. Hapana. Na kuna ushauri pia wa yule aliyechumbia vibaya na kujikuta katika ndoa ambayo ina matundu hapa na pale, ina machungu hapa na pale, naye kuna mashauri yake, lakini kuchumbia ni once and for all. Yaani ni mara moja tu, na mara moja tu, huruhusiwi mara ya pili. Sasa tuendelee. Kwa wale ambao hawajaoa, neno hili mlichukulie kwa umakini kabisa. Uchumba uwe mnalichukulia kama jambo la maana, ili Ibrahimu alilolifanya. Akaangalia binti huyu mtumishi wa Ibrahimu, binti mpenda Mungu, binti mpenda watu, binti mchapakazi. Na kuambia mama akiwa na sifa hizo, wewe ushindwane naye, jua wewe ndiye mubaya. Mengine unapaswa kuyafumbia macho. Kama mama huyu anawapenda watu, majirani hachokozani nao, ndugu zako wanaishi kwako wala hana shida, ndugu zako unawasaidia wala asilalamike, wala asilalamike. Ukishindwana naye wewe ndiye mubaya. Alafu pia awe ni mchapakazi, watoto wake washughulikie wawe wasafi, chakula kipike wakati kwa wakati, huku wengine wanakula saa 6 usiku. Ukishindwana naye wewe ndiye mubaya. Basi hebu hatua hiyo ni hame, maana dakika tunakimbizana nazo. Jambo la pili ambalo ni msingi kabisa katika familia kuwa na furaha ni, sijui nisemeje, Kiingereza anasema family independence, uhuru wa familia. Ili linamaanisha nini? Mara nyingi kuna migogoro inayosumbua familia ikiwa imetokea kwa wazazi, iwe wazazi wa kijana wanapotaka kuwa na mkono katika utawala wa familia, hapo shida imeingia. Iwe ni wazazi wa msichana wanapotaka kuwa na mkono katika maongozi na utawala wa familia, hapo shida imeingia. Ndiyo maana mtu yeyote ambaye ana ndoto, ambaye ana nia ya kuwa na familia iliyo na furaha, yani uhuru wenu. Unajua mama, kijana anakuwa kwa mama na baba anakuwa chini ya mamlaka ya wazazi wake, na msichana anakuwa hivyo.
Wanakupenda na kila mmoja anapenda. Pindi tu wanapooana huwa wamepata ni kama ka nchi ambayo kamepata uhuru. Hapo wazazi wanapaswa kuendelea kuwapenda, kuendelea kuwashauri, lakini hawapaswi kamwe kuingilia mambo yanayohusiana na familia yao. Na hawa vijana, hawa familia mpya, iwe ni msichana, iwe ni kijana, anapaswa kuendelea kuwapenda wazazi, anapaswa kuendelea kuwaheshimu wazazi, lakini hapaswi kuvuji siri za ndoa yao au mvuto unaoongoza familia yao kwenda kuutoa kwa wazazi huko. Hapo unaleta shida. Mungu amelijua hilo mapema, akatoa amri hii. Nasoma kuanzia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2, kuanzia mwanamume amepewa jambo hili. Sura ya 2 na fungu hili akasema ya kwamba ni fungu la 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, atambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nani anaacha hapa? Ni mwanamume atamwacha mama na baba. Fungu hili wakati mwingine inaeleweka ndivyo isivyo, kwa sababu kawaida wanawake ndio tunatoa kwao, wanakuja watu hata limepoteza uelewa. Watu wanasema kwa sababu hiyo mwanamke atamwacha baba na mama ambatane na mumewe. Biblia haisemi hivyo. Biblia inasema kwa sababu hiyo mwanamume atamwacha baba na mama ambatane na mke wake wawe mwili mmoja. Ili inamaanisha nini? Sio kwamba ukioa uhame makwenu, hapana. Sio kwamba ukae mbali na wazazi, sio maana yake, bali umetoka chini ya mamlaka yao. Yale ambayo mtayatenda, namna ambavyo mtaendesha familia yenu, namna ambavyo mtalea watoto wenu, na miradi mtakayoifanya iwe ni mipango kati yenu wawili. Wengine mnaweza mkahitaji washauri kama unavyoweza kutafuta ushauri kwa mtu mwingine, lakini iwe sio kwamba mama ndiye anafanya maamuzi ya mwisho, baba ndiye anakuambia jenga hapa, fanya hivi, fukuza huyu, fanya hii. Hapana. Mpaka mwanamke akiomba ruhusa kwenda kumwangalia mama yake, unauliza wazazi, ni mruhusu au simruhusu? Hayo ni makosa makubwa. Machungu mengi katika familia yanaanzia hapo, yanaanzia hapo. Agizo hilo halimhusu mwanaume tu, bali na mwanamke pia. Sikiliza kitabu cha Zaburi sura ya 45 na fungu la 10. Maandiko anasema hivi. Maandiko anasema hivi. Maandiko anasema, sikia binti, utazame, utege sikio lako, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Nini maana ya hili? Binti anapoolewa, Biblia inasema sikiliza, utege sikio, uwasahau watu wako na nyumba ya baba yako. Hili inamaanisha nini? Mapungufu ya mume wako asijue mama yako. Mapungufu ya mume wako asijue kaka yako. Shida zilizoko huko asijue. Yaani mumekuwa ka nchi kapya, kamepata uhuru. Watembelee, wasaidie, mema uliyopata wapelekee, mshiriki furaha, maana ni jukumu la watoto kuwasaidia wazazi. Lakini hatamu ya uendeshaji wa familia yenu uwe mikononi mwenu wawili. Hapa haya yakizingatiwa, furaha, familia itakuwa yenye furaha. Lakini wakati mwingine wanaume wakati mwingine huwa pia mnafanya makosa yanayofanya mpaka wanawake wasiweze kutii agizo hili. Maana Biblia inamwambia wewe sahau nyumba ya baba yako. Sio kwamba sirudi huko kuwasalimia, sio kwamba siwapigie simu mmeamkaje, sio kwamba asiwatumie 20,000 kama mahitaji yapo, bali kama shida ziko nyumbani, hakuna kuongea huko. Kama mwanaume amekutukana, limetokea, yasuluhisheni kati yenu. Napenda niwaambie kwamba mapenzi ya Mungu. Ndio maana Mungu akaagiza watu waoane wakiwa watu wazima, miaka 20. Sasa miaka 20 kama mumekosana hivi, nyinyi ni watoto ambao hamwezi kusuluhisha tatizo hilo. Muite mume wako, mwambie ehe, baba fulani, kaa hapa, ninalo la kukuambia. Na yeye asifanye kiburi kwamba unaniambia nini wewe mwanamke. Hapana. Kaa usikie mwenzako anakuambia nini. Akwambie nina uchungu, moyo unaniuma, shida ni ABC. Naomba mambo hayo tuyatafutie ufumbuzi. Kama yana msingi, usiende mbali na maelezo mengi. Omba samahani. Kwa kweli kumbe umeudhika kiasi hicho. Samahani mke wangu, yameisha. Lakini tena kama malalamiko yake hayana msingi, msikilize kwa makini. Usimjibu kwa dharau. Lichukulie kwa uzito kama yeye aliyeliwekea uzito. Lakini muonyeshe ya kwamba kumbe umeudhika, ninaona, na moyoni umelemewa, lakini huna sababu za kulemewa. Wewe unalemewa eti mimi nachelewa kurudi. Najua unahisi kwamba pengine nimepitia hapa na pale, lakini uhakika ni huo. Mupe uhakika na yeye asadiki. Mambo yaishe. Sio kupeleka kwa mzee wa kanisa, sio kupeleka kwa mkuu wa kijiji, sio kumwambia shangazi na mjomba, sio mambo ya kaka na dada. Nyinyi ni watu wazima, suluhisheni mambo yenu. Hilo ndio linaitwa uhuru wa familia. Wakati mwingine unashindikana kwa sababu mmoja wenu hataki kumsikiliza mwenzake, na kuna kusa linalokausha furaha katika familia kama kutokupenda kumsikiliza mwenzako. Unaposhindwa kumsikiliza, basi huzuni zake, shida zake atawaambia watu wengine. Na kadiri shida zenu zinavyosikika kwa watu wengine, mgogoro unazidi kuwa mkubwa zaidi ya vile ambavyo umekuwa. Ndio maana hilo ni jambo la kuzingatiwa. Likizingatiwa, familia inakuwa na furaha. Jambo lingine ni kile kinaitwa maelewano. Huyu nao ni msingi wa maana, kuelewana. Kuelewana chanzo chake ni kuthaminiana. Hata kama wewe umesoma na mke wako hajasoma, hata kama wewe umesoma na mume wako hajasoma, tafadhali muheshimu, muthamini, thamini mawazo yake, mupe nafasi inayomstahili. Lakini unapokosea na kumunderestimate mke wako au mume wako, yule ambaye ni mke wako, alafu wewe unamuona ya kwamba chini hadhi yake yuko kidogo chini ya hadhi yako, hilo yani hiyo hali itafanya uishi katika familia isiyokuwa na furaha. Hata kama anakutegemea wewe ndiye chanzo cha mapato yote katika familia. Hivi wewe ni chanzo cha mapato na chanzo cha watoto peke yako? Hata kama hana kazi nyingine anafanya, sa anafanya kazi ya kukuzaia watoto na kuwalea. Au unafikiri hiyo haina msingi, haina maana? Jamani, hilo katika familia kunapokuwepo kuthaminiana, hapo ndipo watu wanaelewana. Lakini huwezi kuelewana na mtu ambaye hujamthamini. Haliwezekani. Kumthamini kwanza, kisha muelewane. Jambo la pili, maelewano si kuishi na mtu ambaye hakosei, bali ni kujua aina ya makosa, madhaifu yake. Unajua sote binadamu kasoro Yesu peke yake. Lakini binadamu sisi sote tuna sehemu ambapo tuna mema na kuna sehemu nyingine ambapo tunapungua. Na kuna binadamu ambaye hata wewe mwenyewe kuna sehemu yako ambayo unasikia unaona ya kwamba kama ingekuwa ni uchaguzi wako usingelikuwa hivyo. Ndivyo ilivyo kwa kila mtu. Watu mnapokwisha kuoana, unatakiwa kujifunza mema ya mwenzako na madhaifu yake. Alafu madhaifu yake unapaswa kuyachukulia kama ulemavu alionao, ambao hata umutukane, hata umudharau, hata umusimange, hawezi, hana cha kubadilisha, ni ulemavu tu. Alafu wewe mwenyewe uje kufumbia macho hayo mapungufu yake, mtaelewana vizuri tu. Unapojifunza kufumbia macho madhaifu ya mwenzako, mtaelewana. Ndoa itakuwa tamu, maisha yatakuwa matamu, maisha yatakuwa na mwelekeo, maisha yatakuwa na mwelekeo, watoto wataadilika, yaani maisha yatawezekana. Lakini wakati wote unapofanya makosa ya kumuona mwenzako chini kidogo, hadhi yake iko chini, hamwezi kuelewana. Mawazo yako utakuwa unayapinga hata hujayasikia. Atakuwa anaeleza hata lililo jema, lakini kwa sababu wewe umejenga katika akili yako kwamba mawazo yake ni mabovu, hata ushauri wako ulio mwema utaupuuzia. Na mengi ya maelewano ya kutokuelewana, migogoro mingi inayotokea katika familia yake, katika familia nyingi, hicho ndicho chanzo chake, wapendwa. Ndiyo maana jambo kuelewana kunajengeka juu ya kuthaminiana na kujua kufumbia macho mapungufu ya mwenzako, alafu na kuwa na moyo wenye huruma, kuwa na moyo wa kusamehe. Hakuna binadamu asiyekosea. Alafu kuna, unajua katika hali yetu ya maumbile inasadikika kwamba wanaume huwa hawasamehe, ila huwa wanasahau. Hata anasahau hajasamehe. Wakati ananania ana shida ya kwamba yani nitamkomesha, utaona. Huko anapigiwa simu shuleni, hela inahitajika, sijui yule mradi mambo yamekwama hivi, lile jengo linalokuwa linaendelea, sijui simenti zimepungua, mpaka anayasahau. Anapiga simu, hey, watoto wamekula, hey, ichukua hey, fulani nenda hapa hapa, anasahau bila kusamehe. Hiyo ndiyo hali ya wanaume. Wanawake pia ni wepesi wa kusamehe, lakini shida yao kamwe hawasahau. Hata aliyokusamehe miaka 10 iliyopita, akosea, umerudia na ya fulani na ya fulani, anayarudisha. Jamani, mambo hayo yanapaswa kurekebika. Asiporekebishwa, makosa hayo madogo madogo huwa yanakuwa kama kutu inayoharibu familia na furaha katika familia. Yamekuwepo mengi ya kuzungumza, lakini muda hauturuhusu kuendelea. Tutaendelea wakati mwingine na topiki kama hizi za familia zitakuwepo. Bwana wa amani awape neema. Kila mmoja ifanye kuwa lengo lake kuwa kuleta furaha katika familia yako. Ni vyepesi kuleta mavazi, ni vyepesi kujaza nyumba chakula, ni vyepesi kujaza nyumba vyombo, lakini vyote pasipo furaha utauvuna upepo. Ndio maana maandiko na wakumbusha, autabishaye nyumba yake ataurithi upepo. Ebu Bwana tujalie hekima, unyenyekevu, uelewa, moyo unaosamehe. Bwana tubariki kwa jina la Yesu, amina. Uhuisho na Matengenezo ndiyo tiba kwa ulimwengu, kwa mujibu wa Mathayo 24:14.